Wageni wangu wamemaliza ugeni yao, tumekuwa nao one week, wamemaliza leo jioni hii wako kwa KQ KLM wanarudi Marekani. Wamepanga vitu na wana hamu ya kuondoka kwa sababu hisia zao zinawaambia warudi nyumbani kwao. Mchezo ambao tunafanya hapa, tunafanya mchezo ni kwa sababu hatujawahi ishi Somalia. We have never known what to be in a refugee tent and a camp. We have no other country. This is the only country we have. Tusikubali hiyo mchezo. Hata wale wanaandamana, wanaandamana because they have a ground ya kuandamania. They have a ground ya kuandamania. Don't burn your country. Don't burn your country. Don't burn your country. Don't burn your country. Na mimi nazungumza kama bishop, kanisa yangu ni hii, boma langu ni hili, nitakuambia the truth kwa sababu I'm in my ground. Kenya ndio nchi yetu, hatuna nchi nyingine. Mambo ya kusumbua watu Kakamega town na kuleta watu, alafu wanapoanza maandamano wanaingia kwa soko, wanaharibia wamama. Hapana, hii haitawezekana. Hii haitawezekana katika mji wetu, na sisi tuko watu enough. Imagine waandamanaji wakikuja town na sisi wote hapa twende tukutane nao, si tutawarudisha mahali wametoka? Hiyo tukatae Jumapili ya leo mbele ya viongozi wetu, mbele wa baba yetu ya kaunti, tuseme tumesema Kakamega yetu hatutaki kitu inaitwa maandamano ya kuharibu vitu za watu. Unaweza andamana, unaweza hata kuja na mabango kwa geti yangu na utoe sauti yako, hiyo ni haki, lakini hauna haki ya kuanza kubomoa vitu ambazo zilijengwa mahali hapa. Na hiyo ni roho chafu, huyo ni pepo, hiyo ni shetani ambaye lazima tuikamate kama Wakristo. Na kama kuna askofu yeyote, mchungaji yeyote ambaye anaweza ona kwamba hayo ni mambo mazuri ya kuyaunga mkono, huyu amepagawa, hajaitwa na Mungu. Hata akivaa mavazi mazuri kama hii yetu, ni mbwa mwitu katika mavazi ya kondoo.